Mtazamaji wa Selous TV, karibu sana kwenye talk show, na kama kawaida tunakutana hapa kila siku kwa ajili ya kukuletea interviews mbalimbali, ambapo leo tuko na mfanyabiashara mkubwa sana kutokea hapa manispaa ya Songea, anaitwa Damboni. Tutakwenda kupiga naye story nyingi kweli kweli. Mimi naitwa Umu Lady, ukienda kule kwenye Instagram yangu utanifollow kama Umu Lady TZ. So tunaenda moja kwa moja kuanza na mtu wetu hapa ambaye tuko naye hapa ambaye anaitwa Damboni. Na Damboni, mimi nakufahamu kwa jina la James. Kwa nini Damboni? Kuna kitu gani ambacho kimejificha hapo?
Ya, nafahamika kwa jina la James Chirwa, lakini pia kwenye biashara yangu natumia jina la Damboni Code 21. Kwa nini natumia jina la Damboni Code 21? Natumia jina la Damboni Code 21, nimetaka kuangalia uwezo wa biashara yangu, kubwa wa biashara yangu. Unajua ningetumia jina langu, jina ambalo linafahamika, nisingeweza kupima biashara yangu imewafikia watu kwa kiwango gani. Lakini ninavyotumia jina mpya, jina Damboni Code 21, jina ambalo halifahamiki, watu wanavyoanza kulifahamu, mimi ni kwamba wanafahamu biashara yangu, maana ni jina la biashara.
Ya, kwa hiyo ndio maana ukaamua kuchagua Damboni Code 21 kwa sababu ni brand yako.
Damboni Code 21, Code 21 ndio jina la biashara yangu.
Okay. Na unaweza labda kufanya biashara ya kilimo tukiachana na biashara zako za nguo hizi ambazo unafanya?
Ya, always nafanya biashara ya kilimo. Tunalima, pata mazao, tunauza pia hivyo.
Wazo la kuuza nguo lilikujaje? Lilianzia wapi?
Oh, wazo la kuuza nguo lilianzia mwanzo nilikuwa nauza viatu sana. Nilikuwa nauza sana viatu, baadaye nikaona watu wana uhitaji wa nguo. Nikaona biashara ya nguo na viatu ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, ngoja tuanze kuweka na nguo.
Okay, sawa. Umezungumza vizuri hapo kwenye masuala ya biashara. Tukitoka huko tukija kwenye maisha yako ya kawaida, si ndio? Umeshawahi kutoka na demu wa rafiki yako?
Actually demu wa rafiki yangu hapana, sijawahi kutoka naye.
Hujawahi kutoka naye?
Sijawahi kutoka na demu wa rafiki yangu. Maanake unavyozungumzia rafiki, nafikiri unazungumzia mtu ambaye mko karibu sana. Maybe mnaweza mkawa mnashare asilimia kubwa ya vitu vyenu. Kwa kutoka na demu wa rafiki yako, hata kama demu ameonyesha mwelekeo, huwezi, kwa sababu mtavunja mahusiano kati yako wewe
na rafiki yako. Kweli? Kwa hiyo hujawahi kabisa kupita?
Hapana.
Hata ile shem darling, tunaitaga shem darling.
Mimi napenda sana kuwasalimia mashemeji, lakini sio kupita na.
Kweli? Elimu yako ikoje?
Mimi by professional mimi ni community development officer. Na degree ya maendeleo ya jamii. Lakini nimeachana nayo.
Umeachana nayo Yeah.
kwenye biashara. Na sijataka kubezi sana kwenye elimu yangu au labda niitumie elimu yangu kupata kipato na nini. Niliangalia upande wa pili nje ya box.
Okay.
Lakini pia naweza nikasema naitumia kwenye biashara. Kama unavyoona biashara zangu zinaenda vizuri sana, nafikiri ni kwa sababu ya elimu niliyoipata. Hii ndio inaniongoza vizuri sana kwenye biashara yangu.
Unadhani ni faida, yani unadhani kwa nini umeamua kufanya hiyo biashara ya nguo?
Nafikiri vijana ukishamaliza chuo labda kwa mfano unaangalia nafasi yako, kitu unachokipenda. Wakati mwingine kitu unachokipenda ndio kinakupa pesa. Umenielewa? Ukikitumia vizuri na ukifanya kitu unachokipenda unapata mafanikio zaidi. Niliangalia interest yangu iko wapi. Interest yangu mimi ni mavazi. Pia na mkusanyiko wa watu wengi sana. Nikaunganisha na elimu yangu, elimu ya maendeleo ya jamii. Ukizungumzia maendeleo ya jamii ni vitu ambavyo vinadili na watu.
Okay.
Kwa na uwezo wa kukusanya watu. Nikajua hii inaweza nikaitumia vizuri kwenye biashara.
Okay.
Yes.
Aha, sawa. Na nimekuwa nikikufuatilia mara nyingi sana katika mitandao yako ya kijamii, kule Instagram, kwenye Facebook pia. Mara nyingi biashara zako huwa una posti kule. Kwa nini unadhani mitandao ya kijamii inakusaidia kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba biashara yako inaenda?
Kwanza mimi ninachofikiria sasa hivi mambo yamebadilika. Watu wengi wana interact sana kwenye social media. Kwa hiyo unaweza ukatumia social media kuwa kama sehemu ya matangazo ya biashara yako. Naelewa. Kwa hiyo japo impact yake inachukua muda mrefu sana, yani ili uweze kupata matokeo ya kwamba social media inaweza kukusaidia kwenye kuimprove biashara yako, matokeo yake yanachukua muda mrefu sana. Ila Unaweza ukaanza leo, kesho, kesho kutwa ndo ukaanza kupata matokeo. Yaani leo unaposti nguo, alike mtu hata mmoja. Kwa hiyo unaweza ukakata tamaa ukasema, "Ah, mbona kama social media mimi kwangu haina impact yoyote." Lakini ukiposti leo, anaangalia mtu alike kesho, lakini anavyoangalia zaidi anazidi kuvutiwa na biashara yako. Anasema, "Ah, huyu jamaa yuko wapi?" Kesho utamwona amelike. Kesho kutwa atakutumia message. "Hello, mambo vipi, fresh? Nimependa sana biashara yako, upo sehemu gani?" Utamwelekeza maybe niko sehemu fulani, sehemu fulani. Kesho unamuona anakuja. Akija yeye atamwelekeza na mwenzake. Kesho kutwa kumbe kuna watu wengi walikuwa wanaangalia ila hawa like. Hata ukiwa unaangalia ukiposti biashara unaweza ukaona viewers ni wengi, like moja. Ukasema hao watu wote walikuwa wanaangalia hawapendi biashara yangu. Lakini kumbe wanapenda, ila kile kunini kulike ile biashara kuonesha kwamba wanaipenda ni kitu ambacho mtu anatumia muda mrefu sana kuonesha kwamba kitu fulani anafurahishwa nacho. Kwa hiyo hiyo inapelekea wewe unaweza ukakata tamaa, lakini kama unataka biashara yani una msimamo, unaweza ukawa usikate tamaa, ukaendelea kuwa unaposti unaposti unaposti, kesho na kesho kutwa unakuta like zinazidi, watu wanapiga simu na nini, biashara inakuwa, watu wanashare na nini hivyo, kesho yani unakuta tu ghafla kwenye mtandao biashara inavuma kawaida, biashara iko.
Na mpaka sasa hivi labda tuna maduka mangapi ya nguo, labda kama una maduka mengine au labda kama kuna biashara nyingine tofauti na nguo ambayo unafanya?
Nafikiri biashara ambazo nafanya tofauti na nguo zipo, lakini zile huwaga sipendi sana kuzizungumzia.
Kwa nini?
Ni biashara ambazo napenda kufanya sana nikiwa private, hazihitaji sana mwingiliano wa watu.
Yaani havina mambo mengi ama ni nini?
Yani zile ni zile biashara ambazo zinaweza kujiendesha sana zenyewe, hazihitaji sana mwingiliano na watu au labda kuzitangaza sana. Zile hazitaki hivyo. Lakini biashara yangu kubwa ambayo inajulikana ni biashara ya nguo tu, na kama hivyo ninavyokuambia, na duka la nguo pia na duka la viatu na duka la boxer. Lakini nilianza na nguo, nikafuata viatu, nikafuata boxer, na yote yanafanya poa. Lakini mwanzo ilikuwa ugumu kwenye nguo, kulikuwa ugumu, lakini nguo zimeweza kufanya biashara ya viatu iwe nyepesi, kwa sababu wateja ni wale wa mtu anaangalia Damboni anauza nguo, kesho nikiposti viatu, Damboni kumbe unauza na viatu. Yes, nauza na viatu. Kesho anakuja wateja ni wale wale, lakini wanaweza kupeana taarifa. Ah, Damboni kumbe unauza na boxer. Yes, nauza na boxer. Ah, umeamua kutuwekea kila kitu eh? Ah, kwa hiyo unakuta biashara zile zote zimebebwa na biashara moja, imeweza kuzitangaza nyingine na zote zinafanya poa, nisikudanganye.
Okay. Sawa. Na labda mwanzo hapo uliniambia kwamba una diploma
Na degree.
Una degree, okay, ya maendeleo, si ndio?
Ya maendeleo ya jamii.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuwashawishi wazazi kuacha kufanya, yani kuacha kwenda kufanya kazi ambao wao wamekupeleka shule na ukafanya hii biashara ya kujitegemea, yani kuingia kwenye biashara?
Oh, kwa mara ya kwanza nafikiri nimemaliza degree yangu, nimerudi mtaani, ilikuwa ngumu. Ukimaliza nafikiri mzazi anajua amemaliza majukumu yake. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ukifanya ni kuonesha degree yako ina uwezo kiasi gani, sio ile ya maandishi. Unaweza vipi kuishow degree yako? Kwa hiyo nilichokifanya nafikiri nilianza kutafuta mtaji, nikafungua kiduka cha kawaida ambacho baba yangu alikuwa ananisema, yani hawezi kukaa kwenye hicho kiduka. Akija ananisema, kwa nini umeamua kufanya hivi? Huu ni upumbavu, unauza mtumba, sio unataka huu ni na nini na nini. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa na focus na najua target yangu ni nini, nikawa na kaza. Yani mzee akisema mimi na try kumwaminisha kwamba hii biashara mzee iko vizuri, mbona mimi napata hela hata kama sipati hela. Kuna wakati inabidi umuonyeshe babako kwamba ile biashara inakulipa ili yeye kusapoti, lakini unakuta yeye haamini. Kwa hiyo nilikuwa na muda mwingine mimi sina hela, lakini na try kumwambia tu mzee, ah, hii inanilipa, hii inanilipa hata kama napitia wakati mgumu.